Eh?
Hata kama wewe ni komanda, uniwezi.
Eh. Oh.
Mimi nimemwagiwa mafuta kama wewe.
Oh.
You can't defeat me.
Oh, umemwagiwa mafuta.
Hey, mafuta.
Eh, sasa unafanya nini ndani?
Nimefunga mama yake.
Eh.
Mama yake ni pastor.
Eh.
Nimemwekea maugonjwa ya miguu.
Mama yake.
Nilikuwa nataka akatwe miguu.
Eh.
Hey.
Oh, sasa wewe ni nani?
Si mimi ni pastor.
Pastor.
Najiita bishop.
Bishop. Oh, wewe ni mkubwa.
Hey. Nimefunga.
Ulichukua nini?
Nilifunga tu.
Ukafunga.
Nikasema Pastor Muthoni will go nowhere.
Eh. Pastor Muthoni.
Hey, mamake anaitangwa hivyo.
Oh.
Hey, sasa.
Sasa huyu namtumia huyu.
Hapana. Huyu ni msichana wa huyo pastor.
Oh.
Nimefunga hiyo familia.
Msichana wa pastor, mama.
Hey. Hey.
Eh.
Hey.
Hawaendelei.
Waendelei.
Sasa kwa huyu unakaa.
Hapana.
Unafanyaga nini kwake?
Kwa huyu, hey, anapenda Mungu.
Eh. Eh.
Lakini hiyo mdomo yake, hey, matusi bana.
Eh. Matusi.
Hey.
Eh.
Kwanza anatusiana na ile lugha ya vijana.
Eh. Eh, gani hiyo hebu?
Hey, si unajua sheng.
Sijui.
Hey, hujui?
Eh.
Ah, si unajua wewe ni mzembe teme.
Eh.
Uelewi hiyo.
Mimi ni?
Hey, wewe ni mzembe teme.
Eh.
Hey, wewe ni mzae, uelewi ya vijana.
Sielewi hiyo.
Hey, mzembe teme.
Musebete. Eh.
Hey.
Touch. Kimbia chini, kimbia chini, kimbia na mizigo, kimbia na mizigo, kimbia na mizigo yako. Piga mizigo. Piga nduru, beba, chukua.
Wacha niende kuzimu.
Eh.
Nitoe magonjwa.
Chukua, chukua magonjwa, chukua magonjwa.
Nitoe magonjwa. Nitoe magonjwa.
Toa magonjwa.
Nitoe magonjwa.
Toa magonjwa.
Nifungue familia.
Afungua.
Nifungue wote.
Fungua haraka. Haya, kimbia nduru. Kimbia, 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 kimbia. 2, 3. Mama yako yuko wapi?
Kwetu ni Juja Farm na mama yangu ni pastor huko.
Ni pastor na ana ugonjwa ya miguu.
Hata hii mwezi iliyopita ameumia, tumemnunulia dawa za 6,000 na bado hajasikia. Sasa hii wiki venye alikuja nikamwambia sasa mi niliomba. Kuomba nikasikia yani sauti inanirudia inaniambia ni pastor fulani amemfunga. Nikampigia simu nikamwambia, mama, unajua jana niliomba nikasikia kuna pastor fulani amekufanya nini, amekufunga. Sasa we kuja nikupeleke nini, nikupeleke neno ufunguliwe juu hiyo yako, si hospitali.
Yuko wapi mama mwenyewe?
Ako Juja Farm.
Hakuja.
Akukuja juu ya miguu.
Oh, na tena yeye ni pastor.
Ni pastor.
Hawezi kuja kuombewa hadharani.
Ni juu ya miguu.
Sasa Jumapili si utamleta. Wewe unapenda Mungu.
Sasa juu napenda Mungu sana.
Lakini
Hey, lakini mdomo yangu.
muda gani sasa?
Mimi ukinikosea, tutajibishiana sana.
Wewe unajua una break.
Sina, hata mzee wangu anajua.
Umeolewa.
Niko na watoto 4.
Una watoto 4.
Ni mmoja ako 20 years, mwingine ako 17.
20 years.
20 years.
Kwani ulimzaa ukiwa na ngapi?
I'm turning 40 this year.
40 this year. Tebe shenge, tebe. Unaongea hiyo lugha.
Sasa unajua kwa nyumba hao vijana wanaongeanga sheng, sasa tunaongeanga yote. Sisi wote.
Kwa mfano,
Sasa kama huyo kijana mkubwa nikikosea nimkerereshe, anapenda kuniambia, we mam na wewe unachachishanga, unaeka ndimu, si utulie.
ati unaweka dimu.
Nachachisha, kwa hivyo sasa ninazogea sana.
Unaweka dimu. Hiyo ni nini? Imagine unaweka dimu ama ni?
Sasa tuseme baba yao amekuja kama amekasirika, wananiambia mam rada, si ukae rada, mzai leo ameweka sura ya ndimu, kaa rada.
Oh. Msaili ameweka sura ya dimu ka rada.
Ya ndimu, kwa hivyo amekasirika, nikae rada.
Rada ni
Sasa nikae nijue anything can happen.
wao wenyewe wanamuona
Wanamuona wananiambia, mzai leo ameweka sura ya ndimu, kaa rada.
ka rada. Na wanawaambia,
Nawaambia lazima ni handle hiyo. Akileta ndogo naleta ndogo.
oh, dogo ni akishuka chini.
Akileta maneno pia mimi nitaleta maneno.
Mnaongea na watoto hivyo. Wewe unajua mwenyewe mdomo wako ni kali.
Mimi najua.
Na kanisa unaenda
Siendangi saa hii, lakini hapo mbeleni nilikuwa naenda. Sasa nikaona mimi mwenyewe tu ndio naweza shikilia kwetu. As in, kama sister yangu second born, mtoto wake alikuwa anasomea Moi Girls. Third term alienda tu na hajairudi hata mpaka saa hii.
na simu achukui.
Achukui simu, hajaijibu, hajai nini. So sister yangu ako stress kabisa.
Msichana ama kijana.
Msichana ndiye alienda.
Third wetu, sister yetu mdogo, mzee wake ameenda, sasa ako nyumba miezi 3. Nikamwambia Teresi ukuje tuende church, akaniambia niko fasting. Nikamwambia si twende, akaniambia sitaweza niko fasting.
Oh, muko fasting.
Yeye ako fasting sasa.
Sasa nawataka Jumapili.
Sasa ni zile vile naona tu amefinyika, mzee ameenda, hata mtoto kuingiza shule, mtoto baby angeweza. Mimi ndio nilikopa loan kwa Asha, nikamuingizia mtoto kwa Asha.
Kwa?
Asha ni ya kukopa loan unailipa na miezi 6.
Sasa ulikopa ngapi?
Nilikopa 20.
20,000. Ulipe zikiwa ngapi?
Nilipe zikiwa 24 after 6 months.
Sasa umekuja nini hapa?
Mimi nimekuja sasa na watu wetu wafunguliwe, my mama apone na nyumba yetu at least ifunguliwe. Juu
Sasa nataka ushikilie sababu umeleta fujo hapa, umeleta fujo huko, na sasa usivae hizi nguo tena. Hizi nguo si nzuri.
za kwenda church ama hata huko home.
Ubwa ni usiku ama ubwa ni mchana?
Zote usiku na mchana ni umbwa.
Ya. Kama ni ubwa mchana, hata usiku ni ubwa.
Okay.
Kama ni ubwa hapa, hata nyumbani ni umbwa.
Okay.
Basi wacha wale wachukue vitu zao.
Sawa.
Zakayo alisema kama nimeibia mtu namregeshea mara 4, na mali ya wizi naregesha.
Okay.
Yesu akamwambia leo wokovu imeingia kwa nyumba yako. Hii nguo kwa nini unasikia unasikiaga vipi?
Okay, dresses zinakuanga bei kali kununua, but trouser ukiwa na 200 uko na trouser. Kitambo sana, sikumbuki ni mwaka gani, nilikuwa class 6. Waizi walikuja kwa nyumba yetu, wakabomoa, wakanirape na wakarape mama yangu, alikuwa na mimba, na hiyo kitu hatujawahi ombewa. Venye umehubiri ndio hiyo kitu imekuja kwa akili, na nikaomba Mungu leo ikamatwe, inaweza kuwa ndio inatutesanga mimi na mama yangu na huyo sister yangu.
Yeah, nataka juu chini niletee mama yako Sunday.